Kupumzika tu. Mimi na Keni tutayamaliza.
Diana, kirahisi hivyo? Mimi sio mtoto mdogo. Na nikwambie tu ukweli kwamba Keni anaelewa kila kitu.
Dada, inatakiwa uniamini mimi na sio mtu mwingine. Mimi na Diana hatuna shida dadangu.
Shida ipo Keni. Najua hofu yako na wasiwasi wako ni nini. Unaficha hayo yote ukiamini kwamba mimi nitaenda kumwambia mama.
Sina mashaka na wazazi wangu, ila mimi sina shida. Elewa hilo dadangu.
Kuna kitu mnajaribu kunificha Diana, sio?
Naomba nisiongee kitu hivi. Mimi sitaki maneno maneno.
Maneno maneno. Sasa hapa siondoki. Na nitajua tu. Si hamna tatizo?
Keni kajua kuniweza mimi. Tatizo lipo, lakini nakaa kimya. Na Jeti ndio mtetezi wangu mimi.
Sawa. Ila mficha malazi kifo mumbwa.
Dada, ukiondoka tuondoke wote. Nataka kurudi nyumbani.
Nikwambie tu ukweli, sina ratiba kuondoka leo wala kesho.
Kwa nini dada? Unajua hapa sio kwetu.
Mimi niko hapa nataka kujua ukweli fulani hivi. Na naona kabisa Keni ananichezea akili yangu. Na najua anaelewa kwamba mimi ni mtu mzima na sio mtoto mdogo.
Ila dada, yeye anajua anachokifanya. Alafu yeye ni mtu mzima. Pengine ana sababu zake mpaka akamtetea.
Kwa nini amtetee na uliniambia kabisa kwamba mnamfanyia visa ili aondoke?
Dada, amepanga kumlipiza kisasi. Lakini anaona kisasi chake kitakuja kumweka matatani.
Hayo ni mambo ya kitoto. Kwa nini siku zote hizo anaishi na msaliti ndani kwake?
Dada, yule amekuzuga wewe tu kwa sababu hataki watu nyumbani kule wajue mambo yake.
Mimi naona hapo yeye ndo anajiumiza. Na sidhani kama matatizo anakimbiwa.
Sawa dada, kwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi utapambana mwenyewe na ndugu yako. Mimi acha nibaki tu niwaangalie kama sinema.
Hawa watoto wanaona mimi chizi. Lazima nitadili na Diana. Na mpaka niambie ukweli.
Asante sana mpenzi wangu. Kweli nimeamini unanipenda kwa dhati.
Una kichaa wewe, sio? Nani anakupenda kwa dhati? Mimi na mipango yangu. Usije ukajiona ni mshindi.
Sikuelewi Keni. Sasa wewe uko upande gani? Wa ndugu zako au upande wangu? Maana unaniweka njia panda.
Utajua hivi karibuni kwamba mimi niko upande gani. Upande wako ama upande wa ndugu zangu.
Sijui maisha haya hadi lini Keni. Usiishi kwa visasi, naomba tuishi kwa amani basi.
Nani kakwambia nataka amani? Sikia Diana, sitaki amani na wala sitokuja kutaka amani kwako. Mimi na wewe ni vita kwenda mbele.
Hata uniangalie vipi, haitobadilisha kitu. Mimi nimezuga pale sebuleni kwa sababu sitaki heka heka na ndugu zangu. Kwa hiyo haita maana itabadilisha kuwa na kuchukia na sikupendi na sina hisia za mapenzi na wewe. Naomba tuongee dadangu, lakini nataka ibaki kuwa siri kati yangu mimi na wewe.
Umekosea sana kunidanganya Ken. Najua umeshakuwa mtu mzima na una maamuzi yako pia. Lakini unatakiwa kutambua kuwa mimi ni mkubwa katika familia.
Najua tumelelewa katika maadili na najua unajitahidi sana kutujali sisi wadogo zako, lakini huwa tunapitia mengi sana dadangu.
Nimesikia kila kitu ulichokuwa ukiongea na Diana. Mwache aende zake Ken. Elewa kuwa Diana si fungu lako.
Nadhani mwisho wako kukaa humu ndani umefika. Kaka na dada anajadili hapo nje namna ya kukuondosha. Pole sana.
Samahani dadangu, sikujua kama itafikia hapa mimi na Diana. Niliweka maisha yangu rehani, lakini sasa imefika mwisho. Sitaki kumuona tena hapa.
Abduli, lakini mimi bado nampenda sana Ken.
Ila ya kupende imekuchoka sana mambo yako.
Habari yako?
Salama, nikusaidie nini?
Nina shida ya Diana.
Dada, kwani namba yake ya simu una? Si ungempigia tu.
Simu yangu ilidondoka jana. Kwa hiyo ndio maana nikaona nije hapa moja kwa moja.
Yaani dadangu unaishi Kiswahili sana. Unaenda kwa mtu bila taarifa, alafu mtu mwenyewe mke wa mtu. Hata ukikasirika, mimi nakwambia ukweli dadangu.
Hivi unanijua mimi ni nani yake? Au unajiongelea tu mtoto?
Samahani, mimi sio mtoto. Kwanza kuwa na heshima. Hapa ni kwetu.
Yaani huyu binti asipokuja leo, nitapambana hadi nipajue anapoishi. Hawezi kunifanya mimi boya. Nimemtunza nikampa hela zangu, leo anaolewa na mwanaume mwingine. Siwezi kukubali, lazima awe wangu huyu mtoto.
Naomba uwe na heshima. Alafu kitu ambacho ukijui, huyo Diana mimi ni ndugu yangu.
Sasa ndugu wenu unahusiana nini na sisi? Huyo ni ndugu yako wewe dadangu.
Sasa ndo naanza kuelewa maneno ya kazini wangu. Yaani nyinyi hamumheshimu kabisa?
Unajua kwa nini sisi hatumheshimu? Kwa sababu na yeye hajiheshimu. Hebu ongea naye ajiheshimu, alafu aone kama ataheshimika.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona sikuelewi?
Nikuulize swali dadangu, na naomba unijibu vizuri kabisa. Wewe umeolewa kweli au ndo unaishi na bwana?
Ndio nimeolewa. Alafu punguza ukakasi wa maneno. Pointi yako ilikuwa ni nini?
Wewe umeolewa kweli au unanijibu tu hapa?
Nimeolewa kijana na nilishawahi kuja na mume wangu hapa.
Wewe unaona ni busara kwako kutoka na marafiki wa mume wako?
Kuna ubaya gani kutoka nao? Na ni mashemeji zangu.
Umeelewa swali langu? Lakini kutoka na mashemeji zako namaanisha kutoka nao kimapenzi kabisa. Hivyo unaona ni sawa hiyo?
Mbona afiki huyu? Leo lazima niongee naye nijue kaolewa na nani, maana bado nampenda na nimemhudumia sana. Lazima nirudishe majeshi kwanza.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Ha? Kanizimia simu? Ah, hapana. Hivi hicho simu mimi mjinga. Mimi sitomuelewa. Lazima nifanyie vitimbi hadi yeye mwenyewe amwache.
Unaona aibu sio? Najua unajua, maana huwa mnaambiana nyinyi.
Sina chochote ninachokijua. Alafu unamaanisha nini kusema hivyo?
Sasa ngoja nikupe faida. Diana alitembea na marafiki wawili wa Keni, lakini bado kakaangu yupo naye. Nakupa siri, hata mimi nimetoka naye. Wewe unaona wewe ni mwanamke kweli? Huwezi kuongea chochote najua, kwa sababu ya aibu.
Lakini hayo ni mambo ya Keni na Diana. Wewe unaingiliaje mambo ya watu wazima?
Dadangu, narudia tena, naomba niheshimu. Mimi pia ni mtu mzima, kwa hiyo heshima ifuate mkondo wake.
Kwanza utaniitia hao wahusika au utaendelea na porojo zako?
Dadangu, unashindwa kujiongeza kweli? Kama angekuwepo muda wote si ungeona hapa?
Hilo ndilo loliacha. Ungesema kama hao watu hawapo kuliko kusimama hapo muda wote kupiga tantalila zako.
Au sio? Mimi napiga tantalila hapa. Simama usepe. Oh, sepa. Sasa nimefanya nini na mimi? Mbona nimeropoka vile sasa? Lakini akijua mimi nimetoka na Diana, si nimeisha mimi.
Kwani umeniitia nini Abdul? Maana tangu nimefika umekaa tu kimya.
Shida nini?
Dada, Diana hayupo na Kenny ametoka. Unajua wawili wakikutana wanaweza kumaliza matatizo yao.
Abduli bwana. Sasa hapo unaumia nini? Kenny ni mtu mzima ujue, na ana maamuzi yake.
Lakini kuwa na Diana unajua atampoteza tu kaka. Mimi sibariki kabisa kwenye hilo, na wewe ndio kunisaidia kumtoa huyu binti huyu.
Abdul, labda nikukumbushe tu kitu. Mimi jukumu langu kwenu kama dada ni kuwashauri tu na sio kuingilia kila maamuzi yenu.
Dada, naomba utumie ule ubabe wako. Unajua mimi sipendi kabisa ya mahusiano yao.
Sawa. Ngoja Kenny akirudi nitajaribu kumsisitizia juu ya hilo.
Ila kuna mgeni alikuja.
Anasema
Alisema ana ndugu na Diana. Lakini mimi naona yule atakuwa mdangaji mwenzie tu.
Sasa umekasirika nini jamani?
Hivi ndio nini kuniweka lisaa zima hapa? Mbona unapenda kunitesa wewe mtoto?
Umeanza na lawama jamani. Si nimefika sasa, lawama za nini?
Kwa hiyo unaona ni sawa kuniweka mimi lisaa zima hapa na simu kanizimia kweli?
Sitaki kelele Dagaa. Acha kulalamika basi. Kwani hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Lakini mimi ndio mpenzi wako wa mwanzo Wema. Mbona unataka niishi kwa shida
Lakini wewe una mke wako na mitoto mikubwa tu. Lazima na mimi nitengeneze future yangu.
Lakini wewe mwenyewe ndio ulinikataa. Mimi hata sasa hivi niko tayari kukuoa.
Hapana Dagaa. Yaani kwa umri wako huo ukaniwe mimi mtoto mdogo kama hivi. Unaniweka wapi? Kwa pani au begani?
Umeona dharau zako? Kwani mimi sio mwanaume?
Yaani wewe Dagaa, ujana wako ukale na mkeo, uzee wako uje kuishia kwangu. Nisikudanganye Dagaa. Kama ukiamua kuniacha sawa tu.
Ah, unaongea kwa kuwa na mpenzi kijana, lakini ukumbuke mimi ndio nilokupa maisha.
Bwana Dagaa, wewe ukianzaga lisala unakuaga umalizi kabisa. Sema unataka nini? Maana hizi simu zako. Sasa mbona unaniangalia uongee kitu? Nitaondoka ujue Dagaa.
Usiondoke Wema. Unajua vile nakupenda. Nimekumisi tu.
Ndiana ananiumiza kichwa sana. Sitamani hata kumuona na kaka yangu. Yaani yule mwanamke mchafu sana yani. Kama na pepo la ngono hivi.
kama unaongea peke yako hivi?
Yaani dada, sina maamuzi tu. Ila natamani leo kesho Diana asepe humu ndani.
Kwani kuna nini kimejificha? Maana nikiitazama sura yako inaniambia ina vitu vingi sana imejificha.
Dada, usinigeuke. Usijifanye kama uelewi chochote wakati unajua kila kitu.
Yawezekana kuna mengi nisiyoyajua. Naomba uniambie, maana sikuelewi kabisa. Swala hili wewe umelishikilia bango kiasi kwamba unanishangaza hata mimi.
Basi dada, mimi ngoja ninyamaze sasa hivi. Maana usije ukasema ile jambo nimelishikilia bango bure.
Abduli, naelewa kuwa Diana hamfai Kenny, lakini kwa nini wewe umelishikilia sana hili?
Dada, mimi kuanzia leo nafunga mdomo wangu. Hutanisikia tena nikiongelea hili swala. Mbona niangalia hivyo sasa?
Hamna kitu.
Dagaa, nakupa dakika 5 tu za kukusikiliza. Unajua sijampikia mume wangu eh?
Yaani na umsifie mume wako. Ukute ni dereva bodaboda tu.
Subutu.
Hivi unavyoniona mimi hivi ni wakuolewa na bodaboda? Mume wangu ni tajiri, tena ana hela chafu. Sema ndo basi tu.
Kunizidi mimi au? Maana wewe ukimsifia mtu muhimu ni umempenda tu.
Dagaa, hebu acha story bwana. Sema unataka nini? Mimi nataka rudi kwa mume wangu bwana.
Nimuone mume wako alikuwa basi. Nione yaliyomo yapo.
Yaani kweli wewe mzee unazeeka vibaya. Hasa mume wangu mimi wewe umuone ili iweje? Yaani hilo ndo lolinitia.
Kwani Wema mpenzi wangu, mbona hutaki nimuone huyo mumeo? Kuna nini nyuma yake? Au sio handsome boy kama mimi?
Ai. Hasa dagaa una uzuri gani jamani? Si ushukuru tu mimi nimekustiri. Aya. Huyu hapa. Mume wangu Mwarabu. Yaani ni ana pesa hatari. Haya, umemwona umemzidi kipi? Vipi? Mbona umedua? Una la kusema? Mbona ongee kitu mwenzetu?
Hapana. Sina cha kusema tu.
Huna cha kusema kwa sababu unaona aibu. Hivi kweli wewe ukajishindanisha na mume wangu? Haya, sema mimi nataka niondoke zangu.
Wewe nenda tu. Nitakutafuta siku nyingine.
Mbona sio kawaida hii? Yaani uniite afu uniruhusu. Sijawahi ona hii.
Wewe si umesema unataka kumuona mume wako? Wewe nenda tu.
Haya basi. Tufanye simu hai. Hebu niambie ulichoniitia.
Wema, hebu ondoka tafadhali. Sitaki matatizo na Waarabu mimi. Nenda. Balai. Mkuu wangu Kalito.
Nikusaidie nini?
Abduli, unajua mimi ni mkubwa kwako, sawa? Hatulingani umri mpaka maisha. Alafu mimi nimekosana na kaka yako. Na sio kukosana tu, ni mwanamke ambaye amevuruga maisha yetu.
Sawa. Ila leo mimi naomba niwe mpenzi msikilizaji tu. Maana nikiongea sana utaniona na dharau.
Unajua mimi nina shida na Kenny. Nataka nizungumze naye niweze kumuomba radhi kwa yote ambayo yametokea.
Unajua brother, wewe ni mtu wa ajabu sana. Sipati majibu mpaka leo kwa nini ulifanya yote yale. Kakangu alikuwa anakuamini sana wewe na Ashi. Lakini kwa nini sijui mmeamua kumtenda vibaya sana?
Lakini hujui nani alianza hapo nyuma. Kwa nini unahukumu?
Naomba kukuuliza swali moja. Tena unijibu vizuri tu.
Nakusikiliza.
Brother, ulitembea na Diana au hukutembea naye? Naona kisu kimegonga kwenye mfupa eh? Huna majibu ya kunipa.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Mbona uamuzi wako ni haraka sana?
Sijakuelewa baba. Uamuzi wangu haraka kivipi?
Toka upate matatizo mwanangu, hata kukuona sura yako. Na yule ni mke wako wa ndoa.
Samahani sana baba. Akili yangu haikuwa sawa kabisa. Selina kaniumiza sana. Yaani basi tu.
Kwa nini hukuja nyumbani tukasuluhisha haya? Au mliamini sana akili zenu, sio?
Una makosa lakini mwanangu. Selina kakukosea ndio, lakini yule ni mke wako wa ndoa.
Nakuelewa baba, lakini nimemvumilia sana tena kwa muda mrefu. Selina amenifanyia mengi mno. Baba, nimekuelewa kwa hilo na nimeitikia wito. Naomba unieleze ambacho ulikuwa unakihitaji kuniambia.
Mbona subira yako ni fupi? Kwa nini umeoa tena ghafla?
Sijui nianze wapi kukujibu mdogo wangu.
Anzia popote tu. Mimi nina ufahamu mkubwa sana na uelewa.
Sawa, namheshimu sana Ken. Ila siku Diana aliyokuja kwangu aliniomba nimsaidie kuzungumza na Ken ili wamalize tofauti zao.
Baada ya hapo ikawaje?
Akaanza kuleta mambo yake ya mapenzi. Si unajua mimi mtoto wa kiume, kuna vitu vingine ni vigumu sana kujizuia. Nisingeweza kuvumilia kumwacha, japo najua kabisa kuwa nimemkosea Ken.
Bro, binafsi mimi nimekuelewa. Ila sidhani kama hayo maneno yako ukimwambia brother Ken kama atakuelewa. Brother, mimi naelewa na nazijua vizuri tabia za Diana. Lakini kuna mahali huwezi kukwepa, umekosea.
Naelewa Abduli, ndio maana niko hapa kumtafuta Ken ili nimuombe msamaha kwa yote ambayo yametokea.
Brother hayupo. Na hata kama angekuwepo sidhani kama angekupa nafasi ya kukusikiliza.
Baba, harusi yangu ilikuwa ya kimya kimya, tena ya siri. Umejuaje?
Dunia haina siri mwanangu. Imebidi nisikitike tu. Au ulikuwa mpendi mwenzio?
Baba, mbona nikuuma hivyo? Selina amenipitisha kwenye mitihani mikubwa sana, hamjui tu.
Lakini hujawahi kuja nyumbani. Na sisi kama wazazi tunakaa tunajua mnaishi salama na vizuri.
Ndiyo, imeshatokea. Ni kweli nimeoa, lakini hapa kuna namna. Umejuaje?
Namna gani na lini? Kumbe ndo maana Selina amekimbia nyumbani kwenu. Umemuumiza sana binti yangu.
Baba, kuna vingi huvijui, ila leo nitakaa kimya.
Sawa. Hongera kwa kuoa, lakini mimi namwachia Mungu tu.
Kajuaje huyu kama mimi nimeoa? Mbona haya maajabu? Itabidi nimhoji vizuri Wema.